Unateseka sana, lakini ukijiuliza unakosea wapi ndani ya hayo mahusiano, unajikuta umejitahidi kufanya kila kitu vizuri kabisa na kwa usahihi. Wewe sio mkamilifu, lakini unajitahidi for your best. Lakini kwa nini mahusiano yanakuumiza sana? Kumbe kila kitu kwako unakifanya vizuri na kwa usahihi, tatizo ni aina ya mwanaume uliyemchagua. Kama ungejua kuchagua mwanaume anayejua kuwajibika, anayejua kufanya kwa vitendo na si maneno peke yake. Kuna wanaume ni wazuri tu mdomoni, lakini inapofika kwenye wakati wa kutekeleza hakuna kitu. Mwanaume mpaka asukumwe ndo afanye kitu. Kwa mwanaume halisi na wa kweli ni yule anayefanya vitu bila kusukumwa, kwa vitendo sana, na ambaye unaona kabisa anavyokujali kupitia vitendo ni kutoka moyoni. Ukumbuke mapenzi ya kweli yanaonekana tu kwa macho, yanaonekana wazi, wala hayajifichi. Kwa hiyo hauhitaji kutumia nguvu sana kuyafahamu. Kwa kama wewe ni mara yako ya kwanza kunifuatilia, endelea kunifuatilia kila siku uweze kujifunza mambo mengi kuhusiana na utimamu na ubora wa mahusiano yako.